Utamkuta anakwenda hotelini. Niseme nisiseme? Na leo yani natumbua leo. Wewe bwana unapenda kwenda hotelini wewe, amka hapo. Mshtueni huyo bwana huyo. Mbonyezeni huyo. Anakwenda hotelini anaagiza supu, huku nyumbani hata chai jamani hamna. What kind of life is this? Maisha gani haya? Kakukosea nini mtoto wa watu? Leo wewe ndio umepewa jukumu la kulisha nyumba. Leo mtoto wa kike anahangaika. Leo baadhi ya wanawake uniform ya mtoto ajue mke, chakula ndani ajue mke, mtoto anaumwa ajue mke, mtoto karudishwa shuleni adahana ajue mke. Baba, kazi yako nini wewe? Wamekosa nini kuolewa hawa? Mbona dini tulishapangiwa majukumu? Wanaume tuwahudumia wanawake, leo wanawake wanajihudumia, alafu inafika jioni mama yule Uganda anasema, wakati mume anachagua mama kachoka, baba anaanza, unataka haki yangu. Domo kama ungo, nataka haki yangu. Unadai haki bila wajibu, unadai haki bila kuwajibika. Eti kina mama, chakula hujalishwa, huenda njaa inakuuma, alafu mtu anakuletea hadithi zake, arrijalu qawwamuna ala nisai. Nataka mwambie kaoge kenge we. Takbir! Wanaume tulishe wanawake. Heshima yetu wanaume kwenye nyumba, heshima yetu wanaume ipo kwenye kulisha nyumba. Kimaumbile mwanamke anatakiwa hata kama anafanya kazi na biashara, anapenda kuona chakula kinanunuliwa na nani jamani? Au mnasemaje mashosti? Sasa kile sivyo hivyo, wanaume wengi tunafeli. Na bahati mbaya sasa hivi wanaume tumeingiwa na mdudu mmoja, tunaogopa majukumu. Ukifika muda wa kuoa, leo wanaume wengi wanatafuta wanawake wenye hela. Aidha una kibarua ama una kimgawa chako, anataka aje umlee kaa demu. Hao hapo hapo, hata hapa nawaona. Wewe usiname wewe, unatutia aibu wanaume wenzio wewe. Na leo tunasema na wewe, nimwambie simwambie? Tangu nimkunjie shati. Na hapa atachimbika leo. Haya wanaume, mwanamke anatakiwa alishwe, na kama unapata fursa, hebu mpe mtoto wa kike ale mlo draft. Mlo draft kama una hela, usiwe mbaili. Asubuhi.